Ushirika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba uniruhusu niseme kwamba itifaki imezingatiwa kwa sababu ya muda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue nafasi hii kwanza kukaribisha sana kwenye viwanja hivi vya Nane Nane, lakini hasa kwenye kijiji hiki cha ushirika ambako unakutana na wanaushirika katika sekta mbalimbali. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii ya kuwepo hapa siku ya leo sisi sote. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo amekuwa akilea ushirika, lakini kwa namna ambavyo ameonyesha upendo wa pekee sana kwenye eneo hili la ushirika. Sisi tunasema asante sana kama wanaushirika. Na tumeona haya kwa sababu tarehe 28 mwezi wa 4 2025 alifanya tukio kubwa la kuzindua benki ya ushirika ambalo yeye mwenyewe ameweka bilioni 5 kwa ajili ya kuwasapoti wanaushirika. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi, la pili ni kushukuru wewe binafsi kwa kuwa wewe umekuwa na hamu ya kuona ushirika wetu Tanzania unabadilika, na tulikuwa na wakati fulani tulikuwa tunasema timu ya waziri mkuu, na kila mmoja anaijua, ambayo ilifanya kazi ya kurudisha mali za ushirika zilizokuwa zimepotea kwa miaka iliyopita. Sisi wanaushirika tunakumbuka sana juhudi zako na dhamira yako ya dhati ya kuimarisha ushirika. Na leo tunafurahi sana kuwa nawe hapa, hasa katika hili tukio. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitasema machache, lakini haya nitakayosema yatakuwa yanalenga pia yale ambayo ulituelekeza siku zilizopita ulipokuwa umekutana nasi kama wanaushirika kwenye matukio makubwa hasa ya siku ya ushirika, lakini pia kwenye vikao ambavyo ulikuwa unatoa maelekezo kwenye sekta ya ushirika. Awali ya yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema, timu yako ile ambayo ilirudisha mali za ushirika, naomba nikwambie kwamba mali zile ambazo zilirudishwa zimeanza kufanya kazi na kuwanufaisha wanaushirika na Watanzania kwa ujumla. Nitatoa mifano michache kwamba sasa hivi ukienda Simiyu, vile viwanda vya pamba, tayari kiwanda cha sola tumekirudisha, sasa kinafanya kazi, kinachambua pamba kama ilivyokuwa miaka ya zamani. Lakini hivyo hivyo ukienda pale Kahama, kiwanda cha Kaku pia kinafanya hivyo hivyo, kiwanda cha Mbogwe kinafanya hivyo hivyo, lakini pia kiwanda cha Chato. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye kile chama chako kile cha KNCU tunategemea mwaka huu mwishoni tayari kiwanda chake kitakuwa kimeshafungwa na kitaanza kufanya kazi msimu unaofuata, kwa sababu tayari ununuzi wa mitambo na kila kitu umeshakamilika. Tunakamilisha zoezi hilo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliona kwamba kwa maelekezo yako yale sisi pia tujiongeze. Sasa hivi tumeleta utaratibu wa kutambua mali zote za ushirika na tayari tuna mkandarasi ambaye yuko field kwa ajili ya kutambua kila mali ya ushirika ili kuwekea utaratibu mzuri wa kuweza kuitumia au kuweza kuwekeza. Kwa hiyo kabla ya mwezi wa 12 mwaka huu, kwa maana mwaka 2025, tayari tutakuwa na taarifa rasmi ya mali zote za ushirika. Na mpaka sasa tumeshamaliza kutambua mali 4990 za ushirika ambazo zina thamani ya takriban trilioni 1, tayari ziko kwenye mfumo na tunazitambua kielektroniki. Inatambuliwa mali iko wapi, ni ya nani, na hata ukiingia kwenye mfumo uweze kuitambua, uweze kuiona kwenye mfumo wa kielektroniki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na hilo, tukiwa pale Tabora, wewe ukiwa mgeni wetu rasmi kwenye siku ya ushirika mwaka 2021, ulituelekeza kwamba ungehitaji kuona wanaushirika wakitambuliwa au wale wanaonufaika na ushirika wakitambuliwa. Na naomba nikueleze tu kwamba tayari serikali imeshatengeneza mfumo unaoitwa mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika au kwa kifupi unaitwa MOVE, ambao umeshasajili vyama vyote vya ushirika na vyama 6776 viko kwenye mfumo wa MOVE na wanachama tayari wameshasajiliwa kwenye ule mfumo milioni Milioni 4. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo la mfumo huu ni kuwatambua wale wanachama ili hata tunapowahudumia, kwa mfano kama tunataka kuwapa pembejeo, tutambue ni nani ambaye anapewa pembejeo, amelipa saa ngapi, ili tusiwe na changamoto ile ya kupotea au kuchukua mzigo ambao unazidi kiwango, kama ambavyo ulituambia kule kwenye tumbaku kwamba kuna mtu anachukua pembejeo kuliko uwezo wake, alafu mwisho wa siku anapokuja kuomba sasa arudishe, hawezi kurudisha kwa sababu aliitumia kwa namna nyingine tofauti. Kwa hiyo naomba nikujulishe tu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tayari mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika unafanya kazi na sasa hivi ushirika unaenda kidijitali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lingine ambalo umekuwa ukituelekeza mara kwa mara ni lile la mfumo wa stakabadhi ghalani. Naomba nitoe tu taarifa kwamba tunaendelea vizuri, na kwa mfano kwa mwaka huu ambao tumemaliza 2024 ambao uliisha mwezi wa 7, vyama vya ushirika vya kilimo vimeweza kuuza kwa kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala mazao yenye thamani ya shilingi trilioni 4. Na mazao ambayo sasa yanauzwa kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala au mfumo wa ushirika yameongezeka. Zamani tulikuwa na mazao yale kimkakati, ukisema kahawa, pamba, tumbaku, korosho, lakini saizi tuna mazao kama takriban 14, tukiongeza yale ambayo tumeona pale, choroko, dengu, ufuta, kokoa na mazao mengine yanazidi kuingia kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala. Lakini hata mikoa ambayo sasa inajishughulisha na mfumo huu imeongezeka. Wakati ule ulipotuelekeza, mikoa kama Songwe ilikuwa bado haijaingia kwenye mfumo, sasa hivi inafanya mifumo. Wa mikoa kama ya Shinyanga ilikuwa haijaingia kwenye mfumo, Geita na maeneo mengine. Mikoa yote hii sasa imeanza kufanya mifumo ya stakabadhi za ghala na tunakwenda vizuri kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lingine ambalo lilikuwa ni changamoto kubwa ni vyama vyetu vya akiba na mikopo SACCOS. Nashukuru kwenye kupita pale umeweza kuona baadhi ya vyama vichache tu. Lakini nikwambie kwamba mpaka sasa au tuseme kwa mwaka huu wa fedha ambao tumemaliza mwezi wa 7, vyama vyetu vya akiba na mikopo vimetoa mikopo ya trilioni 1.2. Lakini hivi vyama kwa kuwa ni vya kukopa na kuweka, vimeweza kuweka wanachama waweza kuweka takriban trilioni 1 kama fedha za kuweka, kusema savings. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, lakini ili kuongeza nguvu kwenye eneo hili na kuviunganisha na vyama vya kilimo na vyama vingine, tumekuja na mpango ambao tunauita AMCOS to SACCOS. Kwa hiyo kwenye vyama vile ambavyo vinafanya kilimo pia tunavihamasisha viweze kuwa na vyama vya akiba na mikopo, na tayari tuna maeneo ambayo yameshafanya vizuri. Kwa mfano ukienda kwenye Mkonge, tayari vyama vyote vya Mkonge inakuwa ni AMCOS, lakini hapo hapo inakuwa na SACCOS, ili kuondoa zile changamoto za wakulima kupata changamoto ya fedha wakati wa kilimo au kabla hawajapata mavuno. Lakini ukienda kwa mfano Kagera, chama chetu KCU, KDCU, wote wale wameshatengeneza SACCOS zao ambazo zitaongeza tija zaidi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaona kwamba tunakwenda vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru kwa sababu umepitia kwenye mabanda yetu ya tunasema kwenye kijiji cha ushirika. Hapa tumekusanyika wanaushirika na vyama takriban 61 viko hapa, lakini na wadau mbalimbali wakiwemo wadau wale ambao ni wasimamizi, lakini pia na wadau wengine kama ulivyoona mabenki yako hapa, lakini taasisi za simu ziko hapa na maeneo mengine. Kwa hiyo lengo ni kuleta Wanatanzania kuja kujifunza na kuona namna gani ambavyo wanaweza kuunda na kutengeneza ushirika wao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa nimeambiwa muda pia umekuwa ni mchache, lakini naomba niseme jambo moja tu kubwa kwamba kauli mbiu ya mwaka huu kwenye maadhimisho haya ni kwamba chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025. Sisi wanaushirika tunajua kile ambacho tunaenda kukifanya, kwa sababu katika kipindi hiki cha miaka 5 wanaushirika wamepata viuatilifu na pembejeo bure katika mazao mbalimbali na katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunajua tunaweza kufanya, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyokwisha kusema, sisi tumeweza kupata benki yetu ya ushirika ambao tunajua kwamba nani aliyetuwezesha sisi kuweza kupata benki yetu ya ushirika. Kwa hiyo sisi hatuna deni na tunajua kwamba ni wapi ambako tutaweka kura zetu. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii au nichukue nafasi hii kuwahamasisha wanaushirika kwamba tushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa mwaka huu, kwa kuwa tunajua kwamba tunapochagua ndipo tutakapoweka alama kwa ajili ya ushirika kwa muda.